Mimi sio mweusi, ni allergy. Hivi. Kwa nini watu wengi wanapata allergy ya chakula inawaathiri ngozi na allergy ya ngozi inakuwaje?
Oa.
Vipi, mbona kama tume nani?
Kuna mlio siuelewelewe hivi kwenye nani bonnet huko. Hebu kwanza nipaki nione.
Hebu iweke hapo kwanza.
Hii sauti sielewi mwanangu. Ngoja nipaki kwanza.
Tunaweza tusifike hapa, ujue
Ngoja ni nani ni check kwenye bonnet sasa.
ufundi unaujulia wapi lakini wewe?
Mwanaume kazi kupush. Kazi kupush. Wewe unasikia mlio. Hebu kwanza niletee maji mara moja.
Wewe jamaa na uchungu hivyo gari tunaweza kuitengeneza wenyewe kweli.
Na wasiwasi bwana tuna nini mara moja sio mlio.
Sasa hizo uchumi sana mkuu.
Mwanaume kila kitu unatengeneza bana wewe.
Ya imekuwa ya.
Unasikia mpaka mlio umebadilika.
Of course.
Umeona? Hebu kwanza.
Kwanza hiyo ni oil.
Hii hapa ya oil IC. Wewe shika uone.
Ah, oil bana hiyo.
Kwa kwani ukishika oil kuna nini?
Sasa shika oil bana. Vitu vyeusi hivyo ujue.
Eh? Kwa hiyo kama vyeusi.
Naanza kuongezeka weusi.
Mweusi mweusi tu.
Ujue nini? Mimi sio mweusi ujue.
Ya udogo wangu.
Oh, mimi nishakuwa na kicheko chako cha kinafiki.
Mzungu. Mzungu.
Sio mzungu. Sawa.
Wewe sio mweusi kwa nini?
Mimi sio mweusi kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Unaona hii rangi hapa? Mimi ni mweupe. Hii rangi gani? Hii mimi hapa ni allergy.
Hii maji ya kunde.
Hivi.
Aleji ya nini?
Ni allergy ya ngozi. Yaani kuna vyakula nikila mimi ndo vina ngozi hivi.
Mfano.
Labda nyanya chungu na samaki nahisi. Sasa wewe nyumbani unajua mwenyewe samaki ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sio mweusi kabisa.
Mbona sasa mbona hujaacha kula?
Sasa mimi kuathirika ngozi sio nani, kwa sababu kuna watu mimi nasikia kuna watu wa allergy wanavimba, kuna watu wa allergy wana allergy mbalimbali. Sasa hizo ndo zina mimi kuwa mweusi sioni shida.
Hivi unajua aleji nini lakini?
Wewe niambie allergy ni nini? Kwa hiyo unavyojua kiutaalamu.
Aha, sawa. Sawa. Aleji, hebu nikwambie kirahisi. Unajua mwili wako unatengenezaga kinga. Kinga kwa ajili ya kupambana na magonjwa yani mbalimbali, inatengeneza kinga. Zile kinga ambazo mwili unakuwa unatengeneza zile, kikawaida zinapambana labda zinaposikia virusi sijui bakteria, si ndio? Sasa kuna wakati kinga yako ya mwili hiyo hiyo ambayo inatakiwa ipambane na wale virusi na bakteria, yenyewe inajitengeneza afu inaanza kupambana na vitu ambavyo sio viini vya magonjwa.
Nani anazidirect hizo kinga zikapambana? Kwa sababu naona atakuwa anakoseaga. Baadaye zikapambana na magonjwa zinaweza kupambana na
Zinaenda kupambana na nani? Na samaki wako.
nani sasa ni controller wa hicho kitu?
Swali zuri. Kwa sasa mpaka sasa hivi tafiti zinaendelea kufanyika kujua ni kwa nini mwili uanze kugombana na vitu ambavyo sio magonjwa. Kwa mfano maua, zinaitwa ile zinaitwa pollen, ile vumbi la maua lile linaweza katoka.
Zile vumbi vumbi la maua.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye samaki kwa mfano. Nilikuwa nakwambia siku zile nikakwambia kwamba mwili wetu ulivyoumbwa vimeumbwa na vitu ambavyo ni protini. Yaani vya protini ni vitu vya kujenga mwili. Yaani kwa mfano kama matofali, si ndio? Kama matofali ambavyo yanajenga, unaweza kutumia kujengea ukuta, unaweza kutumia kujengea mtaro na nini, si ndio? Sasa hizo protini ambazo ziko mbalimbali kwenye mwili zinakuwa ziko za aina tofauti tofauti. Sasa kuna protini ambayo iko kwenye samaki kwa mfano. Mwili wako wewe unaweza kukuta umekula, mwili unaenda kupambana na ile protini. Yaani badala tu ya kwenda kupambana na mdudu, mwili unaenda kureact na ile protini.
Nenda kupambana na hiyo.
Ukireact pale unaenda kutengeneza kitu kingine tofauti. Yaani kama vile ambavyo itakiwa mtu mwili upambane na mdudu, lakini unakuwa unapambana na kitu fulani kama protini.
Haya, mimi na swali. Allergy zote zinasababishwa na vyakula? Sababu kuna mtu nafikiri labda ana allergy na hali ya hewa. Kuna mtu labda sasa mimi ikifika hali ya joto ni allergy kwake. Sasa hebu niambie vizuri, allergy ni ya nje, allergy ni ndani? Kwa nini wengi wanapata allergy ya chakula inawaathiri ngozi?
Actually kuna allergy aina nyingi sana. Ngoja nikutajie kwa mfano. Kuna allergy ya chakula.
Hiyo ndio ninayo ngozi inakuwaje?
Na allergy sawa sawa, mzungu wetu. Kuna allergy ya macho. Kuna allergy nyingine iko kwenye mfumo wa upumuaji huku inaitwa allergic rhinitis ambayo inashambulia mishipa midogo midogo ya kwenye mfumo wa upumuaji. Sawa. Kuna allergy nyingine ya ngozi. Kuna asthma. Tunafahamu asthma? Asthma nayo pia ni
Wale watu wanao shida huko.
asthma nayo pia ni mojawapo ya allergy ambayo ipo. Hizo allergy hizo zinapokuwa zinatokea, ziko za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo zinakwenda kushambulia vitu vingi tofauti tofauti kwenye mwili. Kwa hiyo inategemea na hiyo allergy ni ya nini. Tafiti ambazo zimefanyika kule Marekani, kati ya watu watatu, yani kwa mfano mimi, wewe na mwingine, mtu mmoja ana allergy. Kwa unaweza kukuta kuna allergy, mwingine ana allergy ya chakula, mwingine ana allergy ya ngozi, mwingine ana allergy ya macho, mwingine hiyo hizo kama asthma na kadhalika. Kwa hiyo mwingine ana allergy ya kitu kingine. Kwa hiyo inategemeana. Sasa hizo allergy kutokana na zilivyo ndio unaweza kwenda kuzitibu hivyo hivyo kutokana na sababu. Kwa hiyo kwa mfano wewe, si allergy yako ni samaki, usile samaki ili kusudi usio mweusi kama unasema. Kama mtu ana asthma, maana yake Anatakiwa aangalie kile kitu ambacho kinafanya asthma yake itokee. Pumu hiyo, asthma ni pumu kwa Kiswahili. Kama una pumu yako inasababishwa na vumbi, maana yake unaepuka vumbi. Kama ni buibui wale, kama ni baridi, maana yake unatakiwa epuka kile kitu ambacho kinasababisha hiyo pumu yako. Hivyo hivyo kuna hiyo pumu ya ngozi na kadhalika.
Nimepata swali moja tricky. Umesema kuna allergy ya ngozi na allergy ya chakula. Kwa nini watu wengi wanapata allergy ya chakula inawaathiri ngozi na allergy ya ngozi inakuwaje? Kwa sababu mtu mwambia kuna watoto anavimba vimba, sasa ni allergy. Hiyo ni ya chakula au ya ngozi?
Manake umetaka kuniuliza kwamba dalili za allergy ni nini? Na hizo dalili za allergy kwa hiyo ziko za aina nyingi. Kuna wengine wanapiga chafya. Kwamba unatokea kile cha kitu kimekuja mwili unataka kukitoa, si ndio? Piga tu chafya. Kuna mwingine atapata mafua. Mafua tunakuta pua imebana, anashindwa. Mwingine atakohoa. Kuna mwingine mwili unavimba. Kuna mwingine anapata homa. Unashangaa ni homa kabisa, yani mtu ana joto kali yani, lakini kwa sababu tu ya hiyo allergy. Kuna mwingine mwili ukivimba hivi, ukiendelea kuvimba unavimba mpaka kwenye koo la hewa.
Kwa hiyo maana yake ni yupo kwenye hatari kubwa sana ya nani?
Uko sahihi. Kwa hiyo maana yake anavimba mpaka ile koo la hewa anakuwa anashindwa kupumua. Na mtu kama huyo maana yake wewe mwenyewe umeona hapo allergy yake huyo hapa inakuwa ni hatari zaidi kuliko yule mtu mwingine ambaye kama wewe unasema kwamba allergy yako unakuwa mweusi. Lakini kuna mwingine allergy yake anaweza akapoteza maisha. Lakini kuna mwingine allergy yake atajishia tu kujikuna, ataishia kuwashwa. Lakini kuna mwingine lazima aende hospitali labda apate dawa, mwingine mpaka achomwe sindano, na kuna mwingine msipomuwahi haraka haraka anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo allergy kitu kidogo tu unasema eti una allergy mpaka unakuwa mweusi. Kwa hiyo cha msingi hapo, kila mtu kama umegundua una allergy fulani usiichukulie poa. Unaweza kukuta una dalili za awali ndogo ndogo, lakini kumbe hizo dalili zinaweza zikaenda zikaja kuwa mbaya, ukaja kupata madhara makubwa baadaye ambayo hata hukutarajia. Kwa hiyo umefanya kuuliza, na kwa mfano kama hospitali kule ukisha kuja.
Kweli. Ya wanapimaje allergy kujua kwamba mimi kitu fulani ndio kinanikataa?
Si nikwambia pale kwamba mwili umetengenezwa na hizo protini ambazo ziko aina 20. Daktari kama ni ngozi yako ndio inavimba, daktari anachukua alafu wanaenda kupima, wanaishindanisha na vitu mbalimbali. Sawa? Wakivishindanisha na vitu mbalimbali, mwisho wa siku anakuja kugundua wewe katika vile 20 ni kitu gani ambacho mwili wako kimekataa.
Kimekukataa.
Kwa hiyo atakwambia bwana, labda ni protini aina hii. Hiyo protini labda unakuta ndio iko kwenye samaki, pollen kile
Kwa hiyo watakukataza kile cha aina ya hiyo protini inapatikana hapo inayosababisha hiyo allergy.
Maana yake atakwambia tu upunguze, labda kwa mfano kama hii, kama ndio buibui, anakwambia wewe allergy yako ipo kwenye protini ya buibui, allergy yako ipo kwenye zile pollen za maua. Kwa hiyo mwisho wa siku akishapima anakuambia. Kwa hiyo akishakwambia ndio hivyo. Lakini pia kama ndio asthma, amekuta uko na asthma, maana yake atakupatia dawa za kwamba hizi dawa utakuwa ya kuzidi kushusha usipate hiyo nini, hilo shambulio la pumu hilo ambalo unakuwa unalipata. Kwa sababu mwingine anapata shambulio mara kwa mara, wengine watapata kidogo, wengine watapata sana, na kuna wengine atahitaji kutumia dawa kila siku, mwingine atahitaji kutumia tu dawa mara moja ndani ya miezi mitatu, inategemeana na alivyokutwa. Na kuna wengine unakuta anaweza akapata mara akashambuliwa leo afu akaa miaka kadhaa ndo akaja kupata ile shambulio tena.
Kumbe inatofautiana.
Hizo zote inatofautiana.
Kwa cha msingi tuwe makini, tukia tuchukue.
Cha msingi wewe makini, afu usiende kusema sema una allergy, una wewe hamna.
Rangi sio yangu, mzungu mimi.
Wewe bado unaendelea tu kusema kwamba una allergy.
Mi mzungu. Kwa kweli umenipa elimu.
Acha. Wewe sio unasema sema allergy, unasema sema allergy.
Sasa unaelewa mimi hii nimekuwa natumia kuambia watu. Unajua muda mwingine watu wanauliza, kwa nini mweusi? Naambia wewe hii ni allergy. Lakini umenipa somo bana. Hebu twende hapo mama.